إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين، الآية. ويقول الله سبحانه وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. عباد الله، kila mmoja kati yetu sisi afahamu kuwa hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kila aina ya mtihani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: la yazalu al-bala bil-mu'mini wal-mu'minati fi nafsihi wa malihi wa ahlihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'ah. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa sahahahu al-'Allamah al-Albani. Haitawacha balaa kumfuata mu'min wa kiume na wa kike katika nafsi yake na mali yake na watu wake mpaka siku atakapoondoka katika huu ulimwengu. Ataondoka akiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani aliyompa amemfutia madhambi yote aliyoyafanya katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aweka wazi na kusema: wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', kuwa atatuonja Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa sehemu ndogo kabisa katika hofu na njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, na upungufu katika mali na kufiliwa na watu wa karibu yako, na pia upungufu katika mazao na matunda. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala: wabashiri sabirin. Ibadallah, aya hizi na nyinginezo zatuwekea wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka hii dunia kuwa ni starehe watu watakaa kisha waondoke wasilipo chochote kesho akhera, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hii dunia kuna kupanda na kushuka na mitihani, ili waja wake wao watajiandaa Na wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa wakitarajia kukaa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya pepo kama hiyo ndiyo hakuna tabu wala dhiki aina yoyote. Ibadallah, dhiki inapompata Muislamu atakafahamu kuwa hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Waambie ya Muhammad, man yunajjikum min dhulumati albarri walbahr, ni nani anayewaokoa nyinyi katika kiza cha nchi kavu na bahari? Tad'unahu tadarruan wa khufya, mkipatikana na matatizo mamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na siri. La in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah akituokoa kutokamana na janga hili tutakuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: qul Allahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anawaokoa nyinyi katika kila janga linalowapata, katika kila madhara na dhiki inayowapata. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliye na uwezo wa kuwaokoa. Lakini wapo wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwapa kile wanachokiomba. Qala Allah ta'ala: amman yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Waambie, ni nani anaitikia maombi ya yule aliye katika shida anapomuomba? Kuna Mungu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo shida yote inayompata mwanadamu atakikana akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amshukuru kwa ile dhiki aliyomuondolea. Ibadallah, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walipatwa na dhiki na misukosuko katika huu ulimwengu, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akawapa nusra na kuwaokoa kutokamana na dhiki waliokuwa nazo. Hadha Nuh alayhi salatu wassalam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa Nuh alayhi salatu wassalam walivyozidi kumuudhi watu wake, akamuomba nusra Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun, na alituita Nuh alayhi salatu wassalam, tulikuwa bora walioje kumjibu Nuh na kumuokoa katika dhiki alizokuwa nazo. Musa alayhi salatu wassalam na Harun, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu Musa na Harun alayhim salatu wassalam kuwa hawa wawili katika mitume wa Allah, dhiki ilipowazidia kutoka kwa Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaokoa. Walaqad najjayna Musa wa Harun, Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa Musa na Harun alayhim salatu wassalam, na yote ni kwa sababu Musa na Harun alayhim salatu wassalam walipopata dhiki kutoka kwa Firaun walielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa kutokamana na dhiki kubwa waliokuwa nayo. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa hawa wawili pamoja na watu wao kutokamana na dhiki kubwa waliokuwa nao kutoka kwa huyu Firaun.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru, wakawa wao ndio washindi. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الله سبحانه وتعالى aeleza kuhusu Yunus alayhi salatu wassalam alipotupwa katika bahari, akamezwa na yule samaki, akanadi katika kiza cha tumbo la samaki, kiza cha usiku, kiza cha bahari, alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo wasema fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ibadallah, yoyote aliye na dhiki katika dhiki za kidunia aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shida ambayo sisi tunayo leo ni kuwa dhiki inapotupata twazidi kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukadhania kuwa tuna nguvu wenyewe na tuna hila na njia ambazo tuweza kuzifuata Allah akatuondolea dhiki zetu. Kila mmoja katika wanadamu, hakuna yeyote ambaye yale maisha anayoishi hana dhiki hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja amuonja anavyotaka yeye. Ni juu yao kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyofanya hawa watu wema, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatakabalia maombi yao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejalia sababu ambazo lau kama aliye na dhiki atazifuata sababu kama hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea kila shida aliyokuwa nayo. Miongoni mwa sababu katika sababu nyingi, husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote kuanzia alipokuwa Makka mpaka alipokuwa Madina ilikuwa ni mitihani inayofuatana mpaka kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ويعجبني التفاؤل، لأنه كان يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndiyo mfano mzuri wa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yote yaliyokuwa yakimkabili, lakini alikuwa na dhanna nzuri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa mazuri. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني. رواه البخاري ومسلم. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi hii qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna anayonidhania mja wangu. Kwa hivyo ukimdhania mazuri Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mazuri kulingana na dhanna yako nzuri, na ukimdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue yale mabaya unaomdhania ndiyo utakayoyapata, waliyadhu billah. Qala jalla wa ala, fama dhannukum birabbil alamin. Kila mmoja wetu ajitizame, amdhania vipi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sababu ya kwanza, husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala. Na pia miongoni mwa sababu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha dua. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Basi waambie niko karibu na wao na ni mwenye kukubali maombi ya yule mwenye kuniomba. Allah subhanahu wa ta'ala karim, ataka kwetu sisi tumuombe na atatupa kile tunachokitaka. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله ملأى لا تغيضه نفقة، سحاء الليل والنهار، ألم تروا كم أنفق منذ خلق السماوات والأرض. يد الله ملأى لا تغيضه نفقة، mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala umejaa wala hauishi kwa kutoa. Sahau al-laili wan-nahar, Allah ni mkarimu usiku na mchana iwatoa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tarau kam anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, ni ngapi au ni vingapi alivyovitoa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka aumbe mbingu na ardhi? Ni vingi sana, na haviishi vilivyoko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah subhanahu wa ta'ala tuita tumuombe. وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea makamio makali wale wasiomuomba kuwa atawatia ndani ya moto wa jahannam wakiwa wadhalilifu. Kuna zaidi ya haya? Mwanadamu ukamuomba huenda wakati akakasirika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka duani katika ibada. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kwa hivyo kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati mtu ana dhiki katika dhiki za kidunia ni katika sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuondoshea dhiki yake. Ibadallah, katika sababu za mtu kuondoa dhiki katika dhiki za kidunia, kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuwamsaidia yule anayewasaidia wenzake. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika kumsaidia mja wake maadamu yule mja yuwamsaidia ndugu yake. Pia katika sababu at-tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kujiepusha na shirki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wataka amani katika dunia na akhira ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usimshirikishe na chochote ni sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuondolea dhiki tulizokuwa nazo katika dhiki za kidunia. Fallahumma farrij hamma almahmumin waqdi ad-dayna 'anil madinin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.